Mbele.
Shukeni sasa. Shukeni, mmeshafika, shukeni. Vibe ndio hili, shukeni hata
Balaa wapi wewe? Kila mchezaji anataka mwaka mmoja mmoja kaka, yaani kifika miezi wakicheza miezi minne sita anataka mwanzo mazungumzo. Tunataka mchezaji kwanza Mzize kama miaka 6 au ndio watu tunawataka. Wewe mwaka mmoja kila siku tunaanza mazungumzo. Tunaanza chama kilicho mwana. Sasa hivi kashafeli. Nasikia kaenda Swiss, yupo si wapi huko Singida huko. Huko kwa Limasari huko. Kwa yule kajifelisha mwenyewe mwaka moja moja kaka. Kila siku tukae mezani kaka. Tumekuwa mama ntilie mpaka tukae mezani kila wakati. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambieni tarehe 16 ndio tutakwenda kuonyesha chama cha kuogelea kiko wapi na chama ambayo wamesajili wachezaji akina Pacome. Tunaona tumeenda Rwanda kwa tumekwenda tumeshambulia kama jeshi la huyo tumerudi na kombe. Sababu baada hapo tumerudi tumekaa muda tupo vitani kule. Hapo tunamzumu sasa mtoto wa Mudi na shoga yake mfunga madishi kwamba waje tarehe 16. Ila yule mfunga madishi nilikuwa na hasira na Ibengele, lakini yule nitakutana naye ligi kuu. Ila nimemtaka mtoto wa Mudi. Lete mtoto wa Mudi, lete Mpanzu, lete chama cha kukopa.
Wanasema mnasajili kwa ajili yao.
Nani mtoto Mudi? Yaani mimi Tanzania isajili kwa ajili yake kaka. Tatizo yule kamdomo toka nako mponzaga si niliwana sijui. Yaani mimi na usajili nimeufanya safari hii. Mpaka mimi mwenyewe wakati usajili unaendelea kina Boyeli. Nikasema hivi nimekwenda kucheza La Liga, Europa ama Bundesliga. Nakuja kuangalia ligi kuu. Nikija kuangalia mtoto wa Mudi, nikuja kuangalia Azam mfunga madishi, nakuja kuangalia Mashujaa. Naenda najidufulia tu mle kaka. Jamani, wiki ya mwananchi hii tunaenda kutalii talii tu, tunapiga piga tu pale, tunajiandaa kuelekea mechi tarehe 16, afu labda tarehe 16 Joki Omeni kaka namgia maumivu yule. Alafu kwenye ligi ya mabingwa tutaona nani ataendelea kupanda vimbinyiko na nani ataendelea kupanda ndege. Mtoto wa Mudi mtegemee kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Mtegemee baada ya siku mbili tatu mtamwona anapanda vimbinyiko Mbezi kule. Hamna timu mle kaka. Chama cha kuogelea kile kaka, na mechi ambayo tumemwalika Mkenya. Mbona mnajiuliza mbona Mkenya amemwalika nyinyi yule mvuvi yule? Mbona mjaniuliza?
Mashemeji.
Hamna cha ushemeji yule, tatizo alikuwa na kamdomo sana wakati ligi ile ya ngazi ya taifa. Walikuwa na kamdomo sana. Baada ya kushinda Morocco siku ya mechi mbili kuna wacheza sina nani wale. Wakachonga kweli kweli. Tulivyocheza na Morocco wakachonga kweli kweli. Mwisho siku sasa nikakumbuka ule msemo wa Marekani kwamba ukimwona mtu anaongea sana kurusha mikono na miguu, huyo ana dalili zote za kufa. Mpaka saa moja unamuona Mkenya kafa kwa mgudu ya mbali na sio wenyewe tukatolewa na Morocco. Sasa yule alishachonga sana anajiweza, ndio maana tukamwalika nani yule Bandari aka Mvuvi. Sasa mtoto wa Mudi mbaya zaidi katuiga sisi, kaenda kumbeba Mgolomahia. Hivi mtoto wa Mudi anamuweza Gor Mahia? Kwa uwezo anamuweza. Anamuweza. Sasa tunaona kwenye shughuli hizi mtoto wa Mudi anakwenda shughuli yake inaenda kuingia mchanga. Mtoto wa Mudi hawezi kushinda kwa Gor Mahia na timu mbovu mle. Sasa acha tumalize kwanza tarehe 12 alafu tukutane tarehe 16.
Uwezo wa Topolo tunakushukuru.
Sio wanataka kukimbia, wazungu wanakuambia no street not surrender, hakuna kusepana. Tunaona hii hakuna kusepana. Sasa tunapiga tena mle mle, tunapiga kwenye kichwa. Unaiona, angalia nyayo la mtoto Mwali Sanda alikimbia, angalia nyayo hiyo, angalia nyayo. Ndani dakika mbili.
Unaambia wao wanaskani nyinyi mna
Wanaskani wapi kijana mama dera nao ushai kuona dera lina skani.
Jezi ya Italia.
Na nini?
Jezi ya Italy.
Hiyo hebu angalia kwanza, mimi natoa kitu kile, angalia walisema, angalia nyayo. Ndani ya dakika 2 naona yuko Bunju kuna alikimbia ile mechi. Mtoto mmoja anajua kusenda, yaani gari ione nyuma. Sasa mwambie tarehe 16 no street no surrender, naenda kupiga kichwani ngweng ngweng ngweng. Watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini mkika hana mapembe.